Jeshi la Polisi mkoani Mbeya tumefanikiwa kukamata magari mawili. Haya ni magari ya mizigo yakiwa yamepakia mizigo na watu tayari wanaondoka kwenye maeneo yao kwenda kwenye shughuli nyingine. Ni kwamba ni hivi karibuni tulipata ajali mbaya iliyosababishwa na watu kupakiwa kwenye gari za mizigo kusababisha vifo vya watu waliotokea wale sita. Sasa tumesema kwa mpango kazi tuliojiwekea sisi ni misako wa barabara hadi barabara. Ni marufuku gari ya mizigo kupakia watu mle ndani. Sasa hivi leo tumekamata hii gari namba T923 Mitsubishi Fuso unayoiona hapa mbele ikiwa na nguzo hizi unazoziona za umeme, ni mali ya Sagicom ikiwa na nguzo za umeme lakini ina watu takribani 10 vibarua wanakwenda kazini. Tumesema hii ni hatari kwa sababu sio salama kwa usalama wa abiria wetu ndani. Nitoe rai na niwaombe wana Mbeya, atakayeona gari ya mizigo imepakia watu mle ndani atoe taarifa kituo cha polisi ili tuweze kuchukua hatua pamoja na kuwashughulikia. Tumesema tumemkamata huyu dereva anaitwa Anthony Fungo ambaye alikuwa anaendesha hii gari kwa kampuni ya Sagicom akiwapeleka hao vijana nakojua yeye mwenyewe. Sasa na yeye mwenyewe tunasema tutamchukulia hatua. Nimeelekeza awekwe mahabusu, aandikwe maelezo, afikishwe mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Ni magari yote ya mizigo yasibebe abiria. Libebe abiria kwa kibali maalum. Kibali maalum kitatokea kwa mazingira fulani fulani. Lakini tunasema kabisa kwamba gari la mizigo ni special kwa mizigo. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu ukiangalia gari ya mizigo imetengenezwa special kwa mizigo. Hiyo gari iliyokuwa imetoka hapo, ukiweka abiria, abiria huwaga wana ile tendency ya kubendi kulingana na mazingira ya barabara. Sasa ikibendi, ile center of gravity inabadilika, ikibadilika ile gari inaweza ikaanguka. Ikianguka ile gari vifo vinaanza kutokea, mwisho wa siku lawama zinakuja, law enforcers, polisi hawafanyi kazi yao. Ndio maana nikasema gari ya mizigo haikutengenezwa kwa ajili ya kubeba abiria, ilitengenezwa kwa ajili ya kubeba mizigo tu. Niwaombe sasa hao waliochukua contract, waliopata sublizi za kutengeneza miundombinu ya umeme kama hao. Tunahitaji sana serikali yetu hizi REA umeme upatikane vijijini. Lakini watengeneze mbinu nyingine za kuwasafirisha vibarua kwenda kule. Mizigo wapakie kwenye malori yao, vibarua waende kwa mbinu nyingine, hata kama ni basi whatever, wakutane site. Lakini nitoe rai pia, vikundi vyote na wale wanaoendesha vibodaboda, vibajaji, hebu hakikisha anayeendesha bajaji ana leseni. Msako mkali nimeupanga, askari tumeshakubaliana tunaingia barabarani. Ukiwa una leseni sisi tutakutana mahakamani. Sina tena mambo ya muhali. Lengo ni kupunguza ajali ambazo zinaepukika, na mimi nasema Mbeya bila ajali inawezekana kabisa. Swala ni kwamba ni kufuata sheria tu bila kupindisha pindisha.